Naam, karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zetu za NTV ya Dhuhuri. Kabla tujachukua mapumziko mafupi, tulikuwa tumeungana na mwanahabari wetu Ken Ruto atujuze mengi zaidi kuhusiana na ile kamati ya usalama ya bunge ambayo inazuru kaunti hiyo ya Baringo Kusini. Ruto, tunarudi kwako.
Asante sana Frida, pole kwa tatizo la ukosefu wa mawasiliano, ila tu sasa tumeweza kurejea na ilikuwa ni ile kamati ya usalama kutoka bunge ambao wameweza kuzuru maeneo ilikiwemo Kasiela, hapa tukiwa sasa ni Arabal, na vile vile tutaelekea eneo la Chemorongion kabla kukamilishia eneo la Kiserian. Na hapo tulikuwa tukiongea naye naibu mwenyekiti ambaye ni kwa mbunge wa Marsabit ambaye tu kwa utathmini kidogo aweze kutupa tu taswira ambayo kama kamati wanapania kufanya nini katika kaunti ya Baringo kwa siku mbili zijazo. Karibu tena bwana naibu mwenyekiti.
Asante sana. Mimi ni Dido Raso, bunge ya Saku, sehemu ya Marsabit. Leo tuko hapa Baringo, ya kwanza kuhakikisha ya kuwa yale tumeambiwa na serikali ya kuwa iko operesheni ya kurudisha watu makwao, ya kutoa jangili sehemu hii na mashule kufunguliwa. Tumekuja kuhakikisha kama hiyo ni ukweli, na tumethibitisha that is the case, and we are very happy. Today we have been in this school ambaye Arabal Primary School, and also there is a mixed secondary school which is here, imefunguliwa. Pia upande ya security tumeweza kutembea kwa macamps zile ziko hapa na tumeridhika ya kuwa wale maafisa tumekutana na wao wametuthibitishia kuwa wako tayari kwa ile kazi ambaye wamepewa kushika doria sehemu hii. Ya tatu, tunashukuru sana jamii ambaye wanakaa sehemu hii Baringo Kusini. Wameonyesha moyo ya kuwa wanataka kukaa na usalama na wanataka kurudi makwao. I think the spirit is there. We really want to thank the government that the government has walked the talk.
Na pengine kwa sababu ya muda, kwa upande wa tumesikia watu wengi hapa wanataka waweze kufidiwa. Baadhi ya wakazi wameweza kupoteza familia, wameweza kupoteza mifugo na wengi wao hawawezi kupeleka watoto shuleni. Kama kamati, je, mweza kuchukulia swala hilo kama la kwanza ambazo mweza kuipeleka pale bungeni?
Wametuambia mambo kadhaa. Ya kwanza ni maneno ya usalama ya kuwa hakuna barabara za kutosha ya wale wanashika doria ya kufika sehemu ambayo watu wanaathirika. Na fikiri hiyo tutahakikisha tumefikisha kwa waziri ya usalama. Jambo la pili ni maneno ya fidia. Ni kweli watu wamepoteza makazi yao, wamepoteza mifugo, mapato yao yote imeenda. Nafikiri hiyo tutafanya holistic report ya kuona jinsi gani serikali inaweza kuingilia kati na iweze kusaidia jamii, sababu watu wengi wameathirika.
Shukran. Pengine kwa dakika moja, Frida, kama waweza kuniruhusu niweze kuongea na mbunge wa Baringo Kusini Charles Kamuren ambaye ni mchapakazi kwa uali kwa maneno ya usalama, ameweza kuhakikisha kwamba maeneo mengi katika watu wanaweza kurejea. Karibu kwenye NTV Adhuhuri. Kama wewe mbunge umeweza kuridhishwa na hali ya usalama kwa watu katika eneo hili?
Nachukua fursa hii kwanza nikaribishe wenzangu kutoka bunge ambao wanahusika na usalama. Karibuni Baringo Kusini.
Asante.
Tangu asubuhi tumekuwa kwa pamoja na hawa, tumeenda Kashela, tuko saa hii Arabal Primary School na Empaso Secondary, tunaenda Kapindasum pamoja na Chemorongion, baadaye Kiserian. Na mimi nimeridhika kabisa kwa kazi ambayo wamekuja kufanya. Wamepatia nafasi watu waongee na watu wamesema matatizo zao, na wameona watu wenye moyo ya kurudi nyumbani, na changamoto ya watu ni mambo ya usalama, hiyo ya barabara, ya security roads, pamoja na kusaidika wanaporudi nyumbani, na NPR ziongezwe, na hata wameomba kwamba bursaries na kuandika kazi vijana wa sehemu hii, hasa walimu kwa wingi, ili wapate kusaidia wakati watu na ama na kufungua mashule Wao na walimu ambao wanaweza kukaa hapa na kuelewa shida kama hii. So nashukuru serikali kwa kazi ambayo wamechukua.
Shukran Frida. La mwisho tu itakuwa vibaya bila kupa mama ambaye ni Liza Chelule, kwani ambao wanaathirika sana kunapotokea na hali ya ukosefu wa usalama ni akina mama. Pengine kwako umeweza kutathmini nini?
Nimeshukuru sana kama mama, nimefurahia sana kuona watoto wamerudi shule na nimefurahia sana kuona wazazi wakiwa so concerned na wamesema shida yao, mambo ya compensation na mambo ya mabarabara yenyewe. Wananchi wameweza kusimama na kusema shida zao, na wamefurahi sana kwa serikali yetu ya Kenya Kwanza kiongozwa na President His Excellency our President Dr. William Ruto wakiwa na mwenzake Rigathi. Tumefurahia sana serikali yetu sababu wamesema ni kusema na kutenda, na kwa kusema kweli wametenda, na kile kimebaki tu ni mabarabara itengenezwe. Na kile ningempongeza mheshimiwa ya Baringo Kusini ni kwamba amejikakamua kabisa. Nimestuka sana kuona darasa ambayo inatumika kwa masomo na pia wanatumia kama dormitory. Na hawa watoto ambayo umewaona hapa wako na afya na wako tayari kusoma. Hiyo ndio furaha yangu. Asante.
Shukran sana Frida. Hiyo ni kamati ya usalama ambao watakuwa kizuru baadhi ya maeneo katika eneo hili la Baringo. Hiyo kesho ikiwa tu ni eneo la upande wa Chemalingot, Loruk na vile vile Kagir. Pengine tutakupa tu taarifa katika taarifa zetu za hapo baadaye. Kwako Frida.
Shwari kabisa, asante sana Ken Ruto. Na mtazamaji, tukisonga mbele ni kwamba mahakama ya Malindi imepitisha mashauriano ya